Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza.
Mudi, mambo, una vibe leo?
Yes, kama kawaida, kama lote. Kwa nini sio na vibe za zakati? Leo ni siku yangu ya kwenda kumbamiza mtu ndani huko.
Unambamizaje bwana Mwinyi Zahera yupo pale?
Ukiniambia Mwinyi Zahera unanichanganya sana. Unajua hawa ni polisi, kazi yao ni kulinda raia na mali zao. Na sisi wananchi tuna nguvu kubwa, na ndio maana unaona sometimes wanakuwa wanatumia nguvu kutukamata sisi au vipi? Lakini tunataka tuonyeshe kwamba wananchi tukiamua, polisi nyinyi ni ndugu zetu, kazi yenu nyinyi kutulinda tu, sio kuchukua pointi tatu wakati sisi tuna jambo letu. Wana timu mzuri, tunawaheshimu, hatuwezi kwenda kuwadharau humo ndani au vipi? Tunaenda kucheza nao tukitafuta nini? Kitu ambacho tunakitaka. Tunataka pointi tatu. Loss. Sare kwetu sisi tunakuwa tumepoteza. Sisi tunataka pointi tatu. Kwa hiyo niwaambie tu wa mashabiki wa Yanga Afrika, najua ujumbe huu unawafikia, njoni kwa wingi hapa uwanjani. Polisi Tanzania anapasuka.
Kocha anaijua timu.
Ni kweli kabisa, anatujua vizuri sababu alishawahi kuwa kocha na alishawahi kufanya kazi ndani ya Yanga, anaijua vizuri Yanga Afrika na sisi pia tunamfahamu vizuri, sio kwamba anavyotujua yeye na sisi tunamfahamu vizuri, ila quality ndio itaamua uwanjani. Sisi tuna wachezaji wazuri kuliko hata wa Polisi Tanzania. Kwa hiyo naamini kwamba quality yetu na wachezaji wetu wazuri wataenda kuamua mchezo.
Jeremia Kisubi, golikipa wa Polisi Tanzania, kama ulimuona alisema baadhi ya maneno kwamba hatamruhusu nani mchezaji yoyote wa Yanga kupitisha goli katika lango lake.
Uzuri wa Yanga Afrika sasa hivi sio kwamba Fiston Mayele ndo anategemewa afunge magoli. Unapomzuia Fiston Mayele atakuwa Faisal Salum, utapomzuia Faisal Salum atakuwa hata Khalid Aucho. Kwa hiyo nimwambie tu Jeremia, hii sio mara ya kwanza kutamka maneno kama hayo. Ni mara nyingi huaga anatamka kama hivyo na huaga tunambamiza huyo Jeremia ambaye unamzungumzia. Kwa hiyo nimwambie tu tumeyasikia ujumbe wake, na sisi kama Yanga Afrika na uongozi mzima, wachezaji wote wameusikia ujumbe wake. Kwa hiyo nadhani atarajie kipigo kikubwa sana humo ndani. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, naomba wananchi wajae kwa wingi sana, matokeo ni lazima kuyapata.
Naniliu, Polisi ni timu tough ndugu yangu. Sio tunakuja kuna tukimbiana mwisho wa siku mechi imeisha Mudi.
Ni kweli ninavyokuambia, sababu hata ukiangalia huyo polisi unavyoniambia ni timu tafu kweli nakuelewa, lakini ni mtu ambaye ni mteja wetu. Juu ya utafu wake, lakini ni mteja wetu. Ni mtu ambaye tunaokota matokeo mara nyingi huaga tunapokutana naye. Kwa hiyo shangai hata leo ningeokota matokeo mbele yake. Afu nikiangalia polisi ana kikosi cha kawaida sana. Afu mimi na jambo langu. Mimi nataka nimalize mechi 7 za mzunguko huu wa pili ambao nitangaze ubingwa mapema, sababu mtani wangu ambaye ananifuata kwa sasa na ambaye ni mpinzani wangu mkubwa ni Azam FC. Watu wengine ambao wanibabaishi, lakini Azam FC ndo mpinzani. Simba ni mtu ambaye haeleweki nafasi gani anakaa. Simba yupo kama ukurasa wa status tu kwamba anahangaika, ajulikane nafasi yake iko wapi. Mara anakaa pale juu dakika 10 anatoka anajulikana wapi. Kwa hiyo yule anashindana na Azam, hata Azam mwenyewe hawezi kumpata. Kwa hiyo mimi siwezi kushindana na mtu ambaye anipi changamoto, ananipa changamoto ni Azam. Kwa hiyo namwangalia Azam kuliko huyo ambaye umemtaja wewe. Azam ndiye ananipa changamoto na msimu huu ndio nitakayesumbuana naye kwenye mbio za ubingwa kuliko huyo ambaye unamtaja wewe.
Bado mnatetea ubingwa wenu ambao labda mnategemea kupata tena mara ya pili.
Ni kweli kabisa, na mpaka sasa hivi na asilimia 85 Yanga Afrika ni bingwa, kwa sababu nikiangalia hata wapinzani wangu, hata huyo mpinzani wangu ambaye nashindana naye jana nimemuona akitoa sare, ana mbio kubwa ambazo yeye anaweza akanikimbiza mimi. Mimi nakwambia hivyo, mimi nimefungwa na EF na nimeumia sana na sitarajii kufungwa tena mpaka ligi inaisha. Kwa hiyo nikwambie tu nafasi ya ubingwa kwangu ipo kubwa sana, sioni nikipoteza mechi yoyote hapo mbele, umeelewa? Kwa hiyo kuniambia masuala ya ubingwa, nakwambia kwamba mimi namaliza game mapema.
Vipi mechi ya Azam ambako sasa wewe unadai ndo
Azam ndio mtu ambaye tunamwangalia sana. Kwa hiyo hiyo ndio game ambayo kwangu mimi inakuwa tough. Sioni Azam akinifunga, lakini ndio game ambayo nimeshakwambia mtu ambaye unashindana naye ubingwa ni Azam, na ambaye hata ukikutana naye ukipata sare inakuwa akijaribika kitu. Mimi namwangalia Azam kuliko mtu yoyote kwenye ligi kuu. Kwa hiyo Azam natarajia kunifunga, hana uwezo wa kunifunga. Ila matokeo ya sare nitaweka pembeni sababu ni mpira, lakini mara nyingi sana huwaga namwangalia kwa sababu nimejipanga mzunguko wa pili nitaenda kumuumiza tena kipigo kikubwa sana.
Mudi, asante sana.
Nashukuru.
Clean Chef ni wembe uliotengenezwa na madini super ya platinum yanayofanya wembe huu kuwa na ukali madhubuti. Wembe original wa Clean Shave upo kwenye kifungashio chenye nyembe tano ikiongezwa moja ya nyongeza. Wembe wa Clean Shave unapatikana kwenye maduka yote ya jumla na rejareja kote nchini Tanzania. Ukienda dukani usiulize wembe, sema nipatie Clean Shave. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0717800235.